Ah, vipi mrembo? Leo umeamua kunitembelea kidogo.
Eh.
Ah, lakini huko penye umetoka wazima?
Mm.
Eh, okay.
Wazima kabisa.
Hiyo ni vizuri. Sasa pia mi niko salama kabisa. Sijaona jambo mbaya kabisa hapa. Alafu sasa ile siku nilikuwa nakwambia nataka nikuoe. Sijui unaonaje hapo. Nataka nikuoe mwenyewe. Najua nimekaa mwenyewe muda mrefu sana. Unaona kidogo tumezoeana. At least niamue nikuchukue kabisa ya.
Mm.
Yes.
Haina shida lakini naogopa.
Ogopa nini sasa?
Naogopa sana.
Usijali, leo ukiwa na mimi, vile tu nilikwambia, ukiwa na mimi nitakulinda vizuri, tutaishi vizuri. Sidhani kama utakuwa na jambo baya labda yenye unaweza sema unaogopa labda. Vipi? Nasemaje hapo? Ah, sasa usijali kabisa. Najua unaogopa lakini isikushtue sana, okay?
Mm. Ai.
Sasa yani nakuahidi kabisa ya sitakuja nikuumize hata kidogo. Sawa? Sawa.
Ah, haina shida. Lakini mimi naogopa kuja kuumizwa moyo wangu.
Ah, yani hapo ondoa shaka kabisa ya. Kulingana vile nakupenda, sitakuja nikuumize ama nikuchiti labda, mambo mengine hayatatokea kabisa. Sawa. Basi tuondoke ama? Haya, poa.
Ni aje? Umetulia tulia hapa hivi kama pesa tunakuwa
Niko na pesa kibao
ya gani?
za mapenzi.
Hizo zinakusumbua.
Eh.
Ah, usijali, najua mwanaume bila pesa ni kama ni harufu kwa choma.
Eh.
Ah, usijiweke kwa mapenzi bila pesa, iweze kusaidia. Tafuta pesa, alafu sasa baadaye uweke mapenzi. Kishapata kazi yako, unaweza tafuta msichana. Unaonaje?
But hiyo ni niko sawa. But nitatry. Nitatry nione venye kutakuwa.
Mwanaume ni lazima ujitume bwana. Ukishajituma upate punch. Ah, hawa wasichana wanatakanga pesa. Ukikosa pesa wanakuona kama ni harufu tu yani. Hawana kitu kwao. Umeona? Wana pesa, hawa wasichana wanajileta wenyewe. Yeah. Usijali.
Sawa sawa. Hapa iko best.
Ah, bana, mimi nilikuwa napita pita huku hivi kiasi. Ah, nikakuona nikaamua nikugotee. Naona yani umekuwa na Wasiwasi mingi, unafikiria vitu mingi bana. But wewe zingatia mambo nimekuambia, alafu tafuta pesa, achana mambo ya mapenzi.
Sawa, hiyo nimesikia.
Sawa, tafuta.
Sawa, fresh.
Yeah.
Nimekuona nikiwa mbali, lakini nimeona ni bora nikuje nikusalimie tu wakati nipita.
Kwani ulikuwa unatoka wapi wewe ndio ukaniona tu hivi?
Hapana, nimekuwa kwa mishemishe zangu, si unajua tena kuzurura tu mtaa.
Okay, usiwe na wasiwasi. Sawa, mimi pia nimefurahi kukuona.
Alafu sasa shida sikubahatika kupata huyo jamaa picha sasa. Sana mimi nikuletee.
Kuhusu ile story. Ah, usiwe na wasiwasi, sawa? Ah, haya yalipita. Lakini wapendeza. Mbona uko mzuri hivi leo?
Acha
Umebadilika.
Siku zote huwa nakuwa tu hivi.
Hapana, nakuona uko tofauti kabisa.
Ah, wapi? Ah, hizo
Ah, mimi naona vibaya.
Ah, si mbona huwa nakuwa hivi siku zote?
Hapana.
Hapana.
Si kawaida. Yaani umechange kabisa. Yaani vipi, mazuri hapo ama ni aje?
Ah, nzuri.
Gani?
Ile ni swala letu lile.
No, ile ambayo ulikuwa umeniuliza. Ah, usiwe na wasiwasi, nishakuambia. Sawa.
Ah, kweli?
Kama unataka nifanye nini ndio uamini?
Ah, acha hizo.
Kweli?
Nitakuamini vipi sasa?
Ah, hauniamini wewe? Kwani una wasiwasi na nini? Basi tena nikupeleke kwa geti nikupe mapenzi kidogo.
Ah, acha hizo.
Eh, hapo ndio nitakuthibitishia kabisa ile nakwambia.
Niko chini yako mkuu.
Kijana, Kijana.
Mkuu. Mkuu.
Keti kijana.
Safi sana mkuu.
Kijana, nilikwambia kijana, nguvu yako ni mara tatu kuliko ambayo ulikuwa nayo.
Asante sana mkuu.
Umepandisha cheo.
Umepandisha cheo.
Safi sana mkuu.
Hautaelemewa na nguvu yoyote kuanzia sasa kwenda mbele. Hata mimi nisipokuwepo, mababu wanakukaribisha kwenye himaya hii. Utafanya kazi yoyote ambayo watu wanahitaji. Umenisikiliza kijana? Kama haungefanya masharti kwa wakati, nguvu zetu, hata mimi mwenyewe mkuu wako, nguvu yangu ingelemewa. Na hivyo ndivyo
Nikwambia kazi hiyo ni kidogo sana kwangu.
Sawa kijana, nimeona kazi unaiweza kwa nguvu yako yote. Ukiendelea hivyo hivyo utakuwa kijana mwenye umaarufu. Mimi miaka yangu inasonga, nataka nikukabidhi himaya hii, na ukumbuke kwamba sisi ni wakanga maarufu kutoka Pemba.
Mkuu, subiri kwanza mkuu.
Sawa kijana.
Babu amekupa majina mawili.
Ndio kijana.
Mimi nitajiita mganga Punyeto.
Ndio huyo kijana.
Wewe utajiita mganga Kidege.